Karibu tena darasani leo tukiwa na mwendelezo wa sehemu ambayo tulikuwa tumejifunza katika session yetu ya kwanza ya somo hili, uchambuzi wa maandiko. Kuna sababu tunataka kujifunza kuhusiana na uchambuzi wa maandiko, yaani namna tunavyoweza kufasiri maandiko, namna tunavyoweza kuelezea maandiko katika wepesi kabisa. So unaweza kuchukua hii kama somo ambalo tunaangazia kanuni za msingi kabisa katika wepesi katika habari ya kuchambua ama kufasiri maandiko. Kwa hiyo nikaribishe sana, ninaomba na kupokea kwamba hakuna nafasi ya makosa katika kufundisha, hakuna nafasi ya makosa katika kupokea. Unapokea katika usahihi wote kwa kazi ya Roho katika utu wako wa ndani, lakini utasikia unavyopaswa kusikia na utaelewa unavyopaswa kuelewa. Kwa pamoja sisi wote hapa ambao tumekutana kujifunza pamoja na wale wanaotazama toka mbali, basi tunajengwa, tunafaidiwa na Kristo anatukuzwa. Amen. Sehemu ya kwanza tuliangalia mambo muhimu kuhusiana na Biblia. Tukajifunza kwa ufupi vitu vile vya msingi. Tukasema Biblia imeandikwa na watu karibia 40, waandishi karibia 40, lakini ni mkusanyiko wa vitabu 66 katika vilivyoandikwa kwa wakati, kwa maelfu ya miaka na katika vipindi tofauti vya historia na matukio. Kwa kusema hivyo, tunakuwa na kweli muhimu sana ya kuizingatia kwa kujua kwamba iliandikwa kwa watu wa vizazi vya zamani ambavyo wana utamaduni mwingine, lakini pia wana exposure nyingine na uelewa mwingine. Kama leo tunataka kujifunza kitabu hiki, manake itapasa tuweze kurudi nyuma kwenye utamaduni wao, kuona vile ambavyo walikuwa wanaelewa maneno yale walivyokuwa wanayatumia, au uelewa wao ulikuwa vipi, matumizi ya maneno na neno. So itatulazimu angalau kuona ufahamu kidogo jinsi ambavyo walitumia maneno yao. Lakini tukaangalia mambo mengine ya msingi, tukasema kwamba lugha ambazo zimetumika, tukaona lugha kubwa mbili zimetumika, Kiebrania na nini na Kigiriki. Kigiriki cha kale hasa kwa maandiko ya Agano Jipya, yani Mathayo mpaka Ufunuo. Kusema Biblia yetu imegawanyika. Hii Biblia ambayo tunaisoma leo, wafasiri wameweka mgawanyo. Kimsingi maandiko haya hayakuwa na mgawanyo, ila wafasiri wameweka mgawanyo. Tuna vitabu vinavyoitwa vya Agano la Kale, vitabu 39, alafu tuna vitabu vya Agano Jipya vinavyoitwa vya Agano Jipya, vitabu 27. Na hivyo vitabu vile vinavyoitwa vya Agano la Kale viliandikwa kwa lugha ya Kiebrania, hilo tuliangalia. Na vitabu vile ambavyo vinavyoitwa vya Agano Jipya kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo vimeandikwa kwa lugha ya nini? Ya Kigiriki, kile Kigiriki cha kale, Koine Greek. And so tumeangazia tukasema na lugha nyingine ndogo sana ambayo imetumika Kiaramia, ambayo ilikuwa lugha ya Yesu wakati akiwepo duniani. Tukasema lugha hii ilitumika zaidi katika, ilikuwa inaongelewa zaidi, haikutumika zaidi katika kuandika, haikuandikwa zaidi haikuwa inatumika kwenye kuandika, ilikuwa more spoken, na ni lugha pia ya Kisemitiki kama lugha hizi za Kiebrania na nyingine. So tuliangalia kweli hizo kwa ufupi, na tukaona pia kwamba tuna katika mgawanyo huu wa Biblia, mgawanyo ambao tunaweza kuweka maandiko, tunasema sehemu ya kwanza hii ya Mwanzo mpaka Malaki, ambayo vinaitwa vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, ambapo tukasema kwamba Biblia inavitambua kama scriptures, maandiko au maandiko matakatifu. So sehemu kubwa katika Agano Jipya, vitabu hivi vya Mwanzo mpaka Malaki vinaelezewa kama maandiko matakatifu. Tuliona msingi wake. Kwa Biblia ya Yesu ilikuwa Mwanzo mpaka Malaki. Biblia ya mitume ilikuwa Mwanzo mpaka Malaki. Kwa lugha nyingine, kanisa la kwanza lilikuwa linajifunza kutoka katika nini? Mwanzo mpaka Malaki. Ndio vitabu, ndio Biblia yao ya wakati huo. So you can see. So kweli hii ni muhimu kuifahamu. Those are what are called scriptures. Tukasema pia kwamba vitabu vya Agano Jipya ama vitabu vya Agano Jipya, Ufunuo, Mathayo mpaka Ufunuo vinapata uhalali wake ama msingi wake kutoka katika maandiko haya matakatifu, Mwanzo mpaka Malaki. Manake waandishi walipokuwa wanaandika, waliandika wakifundisha au wakielezea maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki. Walikuwa wanasema na watu, makanisa yao ambao wanawafundisha siku hadi siku Mwanzo mpaka Malaki. Kwa sababu fundisho lote tulionao leo linajengwa kutoka katika vitabu hivyo. Injili yenyewe ina msingi kutoka katika vitabu hivyo. Ushuhuda wa Yesu una msingi kutoka katika vitabu hivyo. Yesu alipokuwa duniani tumejifunza na kuona kwa kina kabisa kwamba alikuwa anafundisha kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Nasikia sentensi kama akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Mwanzo mpaka Malaki ni msingi wa Agano Jipya.
Ni usuli wake, ni background yake, you see. So tuna hivyo vinaitwa scriptures, maandiko matakatifu. Unaweza ukarejea session yetu ya kwanza na ukapata ukarudia zile notes, ukasikiliza pia audios au ukacheki videos na ukapata kupata review nzuri ya jambo hilo. Tukasema pia kutoka haya yanaitwa maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki, tuna vitabu vinne pale vinavyoitwa vitabu vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Vitabu vinne vinaitwa vitabu vya Injili. Taeleza labda mbele zaidi tunapokuwa tunajifunza vitabu hivi. Lakini tuna kitabu kimoja pale katikati kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Hiki ni kama daraja kati ya vitabu vya Injili na nyaraka. Kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, kipo pale katikati, kimoja tu. And then tuna nyaraka ambazo ni kuanzia Warumi mpaka Ufunuo. Hizi ni nyaraka za mitume. So nyaraka ni barua ambazo mitume aliandika aidha kwa makanisa ama kwa viongozi wa makanisa. So you can see tuna nyaraka Warumi mpaka Ufunuo. Kwa tuna Mwanzo mpaka Malaki, Holy Scriptures, maandiko matakatifu. Alafu tuna nini? Tuna vitabu vya Injili vinne, Mathayo mpaka nini? Yohana. Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Alafu tuna nini? Tumesema tuna Matendo ya Mitume. So nafikiri hii ni rahisi kuweza kuelewa tu Matendo ya Mitume. Alafu then baada ya hapo tuna nyaraka ambazo ni kitabu cha Warumi mpaka Ufunuo. So kasi tunaweza kuigawa hivyo kwa sasa Biblia yetu. Tunaweza kuigawa hivyo kwa sasa. Kwa tuliangalia pia changamoto ya lugha. Tukasema kwamba Biblia hii imeandikwa katika lugha hizo na ni miaka mingi. Kwa ufasiri ya lugha, ufasiri kidogo ulivyokuwa unafanyika, kuna changamoto mbalimbali katika kufasiri kutoka kwenye lugha ya kale kuja kwenye lugha ya kisasa. Kimsingi tafsiri ya kwanza ya kutoka maandiko ya asili sio Kiswahili ama Kiingereza. Tukasema Biblia itafsiriwa kwanza kutoka katika Kiebrania cha kale, Kiebrania kile katika maandiko yale ya Agano la Kale Mwanzo mpaka Malaki, kwenda katika Kigiriki kile cha zamani. Na hiyo tafsiri inaitwa Septuagint, the 70 LXX. Na baada ya hapo ikapelekwa kwenye Kilatini na kutoka Kilatini then tukaja Kiingereza na sasa lugha zingine ambazo tunazo hivi leo. Kwa hiyo ni mchakato mrefu. Ukizingatia upana ama spani ya muda tangu maandiko yalivyokuwa yameandikwa mpaka wakati wa leo, utaona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Lugha zinabadilika, zina evolve kila siku zinabadilika. Misemo yao wakati ule ni tofauti na misemo yetu. Kasema kwa mtu anapaswa kuweka umuhimu sana katika kuweka umuhimu wa kusoma na kusoma kwa bidii, kusoma kwa usahihi ili aweze kupata fasihi. Maana katika kusoma utazingatia, tukasema kama unapaswa uzingatie grammar, upate kuzingatia sarufi. Sarufi ni muhimu sana kuzingatia katika kusoma. Usiposoma vizuri hautapata kuelewa maana ya kinachozungumzwa. Kwa kabla ya kufanya application ama matumizi, unapaswa kwanza uwe umefanya nini? Umefanya interpretation ama umefasiri. Na kabla ya kufasiri vizuri lazima umesoma vizuri. Kwa tukaangalia hilo neno kusoma au kusoma, neno anaginosko ambao Yesu ametumia sana na wanafunzi wake wametumia sana. Kwa katika kupata kujifunza ama kufanya uchambuzi wa Biblia, maana lazima usome vizuri, na katika kusoma uzingatie grammar, sarufi ile utazingatia, tukasema nyakati, maneno yalivyotumika ni muhimu sana kuangalia, especially katika wakati uliopo, wakati unaokuja, wakati wa sasa au nini. Una vitenzi visababishi, vitenzi tambuzi. Najua nazungumza vitenzi ambavyo yamkini hujavizoea, lakini tuna namna katika lugha ya Kiebrania, katika Hebraism tuna mambo kama hayo, cognitive tenses, tuna tenses ambazo tunaweza causative verbs ama au cognitive verbs. Sasa hivi vitu kidogo usipovizingatia, maana yake unaweza ukaja kwenye conclusion ambayo si mwandishi aliyokusudia. Kwa kusoma kwa usahihi, kusoma kwa kuweka umakini kwa taarifa, kuna kuokoa na makosa ya kuweza kumwekea mawazo mwandishi. Yaani mwandishi alikusudia jambo fulani, wewe unaposoma haraka haraka juu juu nakuta unaweka mawazo, unafanya assumption, na mazania hayapaswi kabisa kuwepo katika habari ya Bible study. Yaani unapofanya Bible study haupaswi kuwa na mazania. Mazania sio sehemu ya kuwepo, hayapaswi kuwepo kabisa katika Bible study. Wala kusema kwamba Roho Mtakatifu ananiambia. Bible study ni function ya kuangalia ni function ya your intelligence faculty, sehemu yako ya akili na ufahamu.
Kuweza kuzingatia kanuni kabisa za fasihi ambazo zimewekwa, kwa sababu Biblia ni kipande cha fasihi, ni kazi ya fasihi. It's a piece of literature. Kwa maana yake waandishi waliandika kwa lugha ya wanadamu. Kiebrania, Kigiriki ni lugha za wanadamu. Maana yake Mungu alitumia lugha ya wanadamu kupitisha ujumbe wake. Kwa kusema hivyo, maana yake ni kwamba waandishi walipokuwa wanaandika walitumia kanuni za msingi kabisa za lugha waliokuwa nayo wakati huo za fasihi kuweza kupitisha ujumbe wa Mungu. Kwa waliandika mashairi, waliandika wakati mwingine kwa misemo, waliandika kwa kutumia lugha za picha, imageries, similes, allegories, umeona hivyo inaitwa tashbihi au vitia chumvi, nahau. So misemo, kwa mambo kama hayo lazima uyazingatie na unatumia akili kuona kwamba hii katika wakati ulikuwa na maana, ina maana gani, ili uweze kufasiri leo katika lugha yako kwa usahihi. Kwa kama ni nahau katika lugha ile ya kwanza, huwezi kawa leo unaleta kwenye lugha nyingine unaiweka literal katika jinsi ya kawaida, wakati mwandishi alikuwa anafanya amesema kwa mtindo wa lugha ya picha, ametumia nahau, ni idiomatic expression, ni kielelezo cha kinahau, au ni mithali, ama ni tashbihi, ama ni vitia chumvi, ama ni nini, maneno mengine kidogo anakuwa. So you can see ni muhimu kuzingatia kwa kusoma kwa usahihi, kusoma kwa vizuri, kusoma kwa usahihi, kusoma kwa kurudia, kusoma kwa kuweka umakini kwenye taarifa, ambapo utazingatia sarufi, maana za maneno, lakini utazingatia pia tumesema tenses, nyakati zilivyotumika. Lakini pia jambo lingine tukasema katika kusoma utapaswa kusoma kwa muktadha. Kusoma kwa muktadha, of which tutaendelea kujifunza vizuri. Tukajifunza kuhusu muktadha kwamba Biblia ikuandikwa katika sura na mistari. Kwa hiyo inatuleta leo katika session hii ambapo tunataka kuangazia, tuanze kuangazia mambo ya msingi ya kuzingatia unaposoma Biblia yako, mambo ya msingi. Baada ya kuona namna gani iliandikwa, nature yake, hebu tuone mambo ya msingi ya kuzingatia unaposoma Biblia yako. So jambo la kwanza, namna ya kuweza kuinterpret maandiko ama mafungu ya Biblia ni kwamba usome fungu ama usome Biblia, mafungu ya Biblia kama conversation. You read your Bible text like a conversation. Unanipata? Usome Biblia kama mazungumzo. Nikisema mazungumzo maana yake kuna mambo ambayo utajiuliza katika mazungumzo ama kuna namna mazungumzo yanafuatiliwa. Usome kama mazungumzo. Kwenye mazungumzo kunaweza kuwa na hoja imeulizwa na mtu mwingine anajibu hoja. Kwenye mazungumzo kuna mtu anayesema, kuna anayesikiliza. Kwenye mazungumzo kuna nini? Kuna mahali tunaanza na mahali tunaishia. So mafungu ya Biblia yanapaswa kusoma kama mazungumzo, kama ongoing conversations. So you follow the conversation. Kwa sababu Biblia tuliangalia kwamba haikuandikwa katika sura na mistari na waandishi. Yes, haikuandikwa katika sura na mistari. Ni muhimu sana hii fact kuweza kuiangalia. Kwa sababu leo tunaposoma Biblia hii, tunapokuta sura na mistari, wengi wanafikiri kwamba ni uvuvio wa roho. Sura na mistari vilikuja kuingizwa kwenye karne ya 13 na 15 mtawalia katika kuweza kuweka tu wepesi wa kurejea. Kwa maana yake wewe unapaswa usome kama mazungumzo, na hiyo ndio inakuja hata issue ya context ambayo tutaangalia vizuri, ama muktadha. You see? Kwa mistari ikuwepo. Kwa maana yake ni kwamba iliingizwa baadaye. You see? Iliingizwa baadaye. Kwenye lugha zetu, kwenye Biblia zetu za Kiingereza na Kiswahili ilikuja baadaye, karne za baadaye kabisa. Katika siku za leo. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba walipokuwa wanaandika waandishi, mtu alipokuwa anaandika kitabu chake, alitegemea kwamba msomaji wake atasoma kitabu chake chote, atasoma mazungumzo kuanzia mwanzo. Imagine leo umeandikiwa barua. Umeandikiwa barua na mpenzi wako, mke wako, mume wako, au mfanyakazi wako, ama na bosi wako. Barua imeandikwa kwako. Na wewe ukichukua ile barua, unaenda pale, unaweka macho pale katikati ya barua, mistari michache pale unasoma. Alafu unasema umeelewa kile ambacho bosi anataka wewe ufanye. Unasoma barua ina kurasa 3, unaenda unasoma ukurasa wa katikati pale, unaangazia pale alafu unakwenda. It will be fun. Yeah, it will be fun. Kwa hiyo usomaji mzuri kama tunavyosoma katika vitu vingine, usomaji mzuri kwamba unaanza mwanzo na go, una follow yale mazungumzo, una follow through ile habari, ndivyo na Biblia inavyosoma. Unasoma kama mazungumzo. Maana waandishi wategemea kwamba kitabu kama ni waraka kwa Wakorinto, utasoma sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Yaani utasoma mwanzo mpaka mwisho, hakukuwa na sura wala mistari. You see? Kama ni kitabu cha Mwanzo utasoma mpaka umalize. Kama ni kitabu cha Hesabu utasoma mpaka umalize. Mathayo utasoma kuanzia anaposema kwamba na hii ndio injili, na huu ndio mwanzo wa nini? Wa injili ya Yesu. Yaani unasoma mwanzo mpaka anapoweka hitimisho. Kwa waandishi walikusudia hivyo kwamba audience yao watasoma kitabu kizima, lakini sio Sio kusoma kidogo. Kwa lugha nyingine utasoma kwa aya. Tunaposema kusoma kitabu kizima ama kusoma kama mazungumzo, utasoma kwa aya. Hauta break kwenye mistari iliyowekwa leo. Utasoma kwa aya. Aya maana yake ni zinafanya mada inavyozungumzwa. Aya inapo break na kwenda aya nyingine, maana yake zile concept ama ile mada ndio inakuwa switched katika namna fulani pale. Kwa hiyo ukisoma vimistari maana yake umenyofoa. Na kunyofoa ndio ugonjwa mkubwa sana unaoingiza leo makanisa mengi sana, tuseme makanisa watu wengi sana katika Ukristo wanaingia katika makosa kwa sababu ya kunyofoa mstari. Na kitu cha ajabu katika ulimwengu wa leo, unaweza kukuta kabisa kwamba huduma ama kanisa limesimama juu ya mstari mmoja wa maandiko. Na mstari umetolewa nje ya muktadha kabisa. So Biblia ikusudiwe isomwe kwa kunyofolewa. Maandiko yakusudia yasomwe kwa kunyofolewa. Wala kitabu chochote mwandishi yote akusudia kwamba usome kama mstari kamoja, kwa sababu mstari wa Biblia utapata maana kutoka katika mistari mingine inayozunguka. Maneno pia yatapata maana katika sentensi zake. Kwa kusoma kama mazungumzo ni muhimu sana. Soma kama ongoing what conversation. Kwa unasoma katika kwa paragraphs ama kwa aya, unasoma mafungu ama sura zilizotangulia, unasoma hapo, unasoma na zinazofuata. Kwa usisome kwa kutenga, usisome kisura kimoja, usisome kiaya kimstari kimoja, hapana. Hiyo itakupelekea ufike katika tafsiri ambayo sio sahihi ya maandiko. You see? So kimsingi ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba msomaji katika ulimwengu wa leo ana uhuru wa kusoma haya maandiko kama mazungumzo, yani mazungumzo yanaendelea. Kwa maana yake akiona kuna sehemu umebreak, umeweka sura. Sura imesema imeenda ya 7, haimaanishi ishia ya 6. Una uhuru wa kuendelea pale kwa sababu yale mazungumzo yanaendelea. Yanawezekana kabisa yanaendelea na mara nyingi naendelea. So endelea, kwa usizuiliwe na sura, usizuiliwe na mstari uliowekwa pale. Soma kama mazungumzo yanayoendelea, na wewe una uhuru wa kufanya namna hiyo. Kwa maana yake, kwa lugha nyingine, msomaji wa Biblia atapaswa kujiuliza maswali kama yafuatayo. Unapaswa kujiulize kwamba mazungumzo haya yalianzia wapi? Mazungumzo hapa katika hili fungu yameanzia wapi? Where did conversation start from? Hii conversation imeanzia wapi? Lakini swali lingine la kujiuliza, msemaji ni nani? Aliyefanya hii kauli ni nani? Who is the maker of this statement? The statement. Who is the speaker or a maker of the statement? Ni nani mzungumzaji? Ni nani msemaji wa kauli hii au wa sentensi hii? Nani anayezungumza hapa? Swali lingine la tatu, ujiulize kwamba msemaji mwenyewe ama huyu speaker anazungumza na nani? Anazungumza na nani? Who is the speaker talking to? Msemaji anazungumza na nani? Hii ni muhimu sana. Kwa mfano unaweza kaangalia katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaweza kuangalia mfano hapa. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama alivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami. Nimeona vema mimi nami. Kwa hiyo huyu mwandishi anasema nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Kwa maana yake Luka, evident kabisa kwa ushahidi, huyu mwandishi ni Luka, na anaandika kwa kadamnasi yake ya wakati huo, ile immediate audience, yani maana yake mtu aliyemkusudia wa kwanza wa waraka huu au wa barua hii au wa kitabu hiki ni Teofilo. Mtu mmoja anaitwa Teofilo. Teofilo inasemekana alikuwa mmoja, alikuwa mtu mkuu katika tawala za wakati ule. Aidha alikuwa gavana ama alikuwa judge, alikuwa mtu mwenye kwenye nafasi za maamuzi, kwa sababu lengo la Luka kuandika kitabu cha Luka ni defense ya Injili ya Paul. Luka tabibu huyu alikuwa mwanafunzi kindakindaki, mwanafunzi kabisa wa ndani kabisa wa Paulo mtume, na lengo la kuandika injili hii ni kuweza kudefend huduma ya Paulo kwa mataifa. Paulo anashtakiwa, anapelekwa kwa mbele ya wafalme, anapelekwa mbele ya wakuu wa dini, anapelekwa kuna kule kwamba anapotosha, anafundisha watu sivyo sawa na nini na nini. Kwa Luka anaandika injili hii kwa defense ya nani? Ya huduma ya Paulo. So sio sababu ya somo leo, kwa sitaenda kwa kina sana kwa namna gani na Nature ya kitabu hivyo jinsi gani inakuwa ni defense kwa huduma ya Paul, lakini ni at least kumention. Ndio maana wakati mwingine wengine hii injili ya Luka inaitwa injili ya Paul. Ni injili ya mwanafunzi aliandika, ni mwanafunzi Luka. So anaandika kwa nani? Kwa Teofilo mkuu. Maybe kwamba huyu Teofilo mkuu of course atapata kuelewa kwa mapana injili hii. Kwanza si tu kwamba anajifunza kwa habari ya Kristo na kazi yake na injili, lakini anaona msingi wa huduma ya Yesu ulivyokuwa kwa watu wa mataifa pia, na jinsi ambavyo Paulo amekuwa pia anafanya huduma hiyo kwa watu wa mataifa, kwamba msingi wake na credibility yake, uhalali wake ni kutoka kwa jinsi ambavyo Yesu alifanya huduma kwa mataifa pia na mitume walifanya pia huduma kwa mataifa. Kwa na mention, then anakuja kuonyesha huduma ya Paul katika kitabu cha Matendo ya Mitume na kuendelea huko. You can see that. Kwa hapa tunachotaka kuangazia kwanza ni kwamba tumwandishi hapa kadamnasi yake ya kwanza ilikuwa ni bwana nani? Ni bwana Teofilo. Lakini kuelewa vizuri kusudi la Luka kama ile ambalo naliongea hapa la kuandika kwa Teofilo ambalo nimetoka kuligusia, ili uweze kuelewa hata kupata zana hii, achilia mbali tafiti zingine unaweza kuzifanya za kina zaidi katika scriptures ama nje ya scriptures za kihistoria na nini, kujua kwa nini Luka aliandika barua hii. Lakini kuweza kujua kusudi lake, unapaswa usome kitabu hiki cha Luka pamoja na mazungumzo yaliyoendelea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Angalia Matendo ya Mitume anavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anavyofungua tu, then utagundua kwamba vitabu hivi vina muunganiko na ni vimeandikwa na mtu mmoja tena kwa mtu mmoja. Utagundua kwamba kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume ni vina muunganiko, vimeandikwa na mtu mmoja tena kuelekea mtu mmoja. Yaani kadamnasi au aliyekuwa amekusudiwa wa kwanza kwa habari ya vitabu hivi ni mtu mmoja, Teofilo. Angalia anaposema katika Matendo ya Mitume 1:1, anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiotokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. You see? Kwa anasema kwamba kile kitabu kile cha kwanza nakuandikia Teofilo katika habari ya mambo aliyoanza kufanya Yesu. Kwa hiyo anayeandikiwa ni Teofilo. Kwa maana yake kitabu cha kwanza anasema, maana yake analifaa kile kitabu ambacho tumesema tumetoka kusoma sasa hivi, Injili ya Luka. Kwa lugha nyingine ni kwamba kitabu cha Luka ama cha nini cha Matendo ya Mitume ni sequel, ni kitabu kinachofuata, ni kama part 2. Kwa hiyo unasema Luka, Injili ya Luka ile ni part 1 au part A. Alafu Matendo ya Mitume ukasema part B ama part 2. Au leo ingesema kwamba kwa mfano kama ni watu wa movie leo ingekuwa ile ni episode 1, hii ni episode 2. Umeona? Kwa hiyo ni kitabu kimoja ambacho kimegawanyika katika sehemu mbili. Kwa maana yake kitabu kinachofuata cha Matendo ya Mitume ni mwendelezo wa kitabu kile cha Luka. You see? So it means the book of Acts can be described as a sequel to the book of Luke. So you can see huyu mwandishi na audience ama na msikilizaji wake ni mmoja, ni mazungumzo yanaendelea. Fact nyingine of course ya kuweza kuangalia katika vitabu hivi vyote ni kwamba mwandishi alikuwa anaandika kutoka katika vitabu vya Agano la Kale. Kwa mfano unaweza kaona katika kitabu, katika fungu hili kitabu cha Luka sura ya 3. Fact nyingine ya kuona kwamba huyu mwandishi, kiachilia mbali kwamba ameandika cha kwanza na kaandika na cha pili, lakini alikuwa na nukuu akiandika akifundisha pia kuonyesha utimilifu wa maandiko ya Agano la Kale. Luka 3:4 anasema hivi: kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Alafu kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa, palipotoka patakuwa pamenyoka, na papaluza patalainishwa. Umeona, anasema sauti ya mtu aliye nyikani, unaona, anasema kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii nani? Isaya. Tunafahamu kabisa kwamba nabii Isaya ni kitabu ambacho, au Isaya ni kitabu ambacho kipo katika vitabu vile vya Agano la Kale. Vile vitabu vya nini? Vya Agano la Kale. Nabii Isaya. So ananukuu kutoka Isaya 43. Unaweza kaangalia pale kwenye Isaya 43 ndipo ambapo Luka ananukuu. Lakini pia unaweza kaona pia hata wakati wa ufufuo anamnukuu Yesu kile ambacho alisema na wanafunzi wake. Kitabu cha Luka sura 24, Luka sura 24 mstari wa 25 hadi wa 27. Naomba tufungue hapo. Luka sura 24 mstari wa 25 na wa 27. Luka sura 24 mstari wa 25 anasema, akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu alianza kutoka Musa na manabii wote, akiwaeleza kutoka katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa maana Yesu alifundisha, Luka anaonyesha kwamba Yesu alifundisha kutoka vitabu vya Agano la Kale. Lakini angalia Luka 24:44 pia 44 anasema kwamba kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandika katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Umeona 45 anasema ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa maneno mengine kwamba tunaweza kusema kwamba kuelewa maelezo ya kitabu cha Luka, kuelewa maelezo ya kitabu cha Luka katika barua yake, msomaji wa siku za leo itampasa au atakuwa na wajibu wa kusoma si tu kitabu cha Luka peke yake, asome na kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini kwa pamoja anaposoma vitabu hivi asome na maandiko ya Agano la Kale. Si naeleweka ninachosema? Tumesema kwamba jambo la kwanza la msingi katika kufasiri mafungu ya Biblia, kanuni ya kwanza tumesema read the Bible as a conversation. Read the Bible text as a conversation. Soma mafungu ya Biblia kama mazungumzo yanayoendelea. So kitabu cha Luka ni mazungumzo ambayo yameendelea mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume. Maana kuelewa kusudi la mwandishi inabidi usome vitabu viwili. Lakini kwa kuwa mwandishi ananukuu na kufundisha na kuwa kwenye kitabu chake kuna rejea maandiko ya Agano la Kale, maana msomaji wa leo ana wajibu, kwa sababu hawa waliokuwa anawaandikia walikuwa na hayo maandiko kama background. So manake msomaji wa leo ana wajibu ili kumuelewa Luka anachokisema, aende kwenye maandiko ya Agano la Kale, asome huko kwa kina Nabii Isaya, asome huko kwenye Zaburi, asome kwenye Torati ya Musa ili kuelewa kile ambacho kilikuwa kinafundishwa na mwandishi. Muhimu sana. Muhimu sana. Kwa kanuni ya kwanza tumesema kwamba soma maandiko kama mazungumzo. Changamoto mojawapo leo inatokea katika kufasiri maandiko pale ambapo maswali yani mtu anakuwa na majibu, anasoma majibu kwenye Biblia, anasoma majibu kwenye Biblia, anayaweka kwenye swali ambalo si sahihi. Biblia, vitu vilivyoandikwa mara nyingi waandishi waliandika wakijibu aidha maswali yalikuwa katika moyo wa watu, ama mafundisho yalikuwepo yalikuwa yanajibu maswali yalikuwa katika mioyo ya watu, au yalikuwa yanajibu mambo fulani ambayo yalipaswa yatolewe mafafanuzi au majibu. Kwa maana yake usiposoma ukajua swali lilikuwa nini na jibu lake lilikuwa nini katika kusoma kama mazungumzo, you will miss the point. Utapoteza point kabisa. You will miss the point. Kwa hiyo kwa mfano leo mtu anaweza akasoma katika Biblia mambo yaliyosemwa kuhusiana na mtu anaokolewaje. Mtu anaokolewaje? Leo hii akasoma yanaposema mtu anaokolewaje, akachanganya maelezo hayo akaweka katika habari ya mtu anakuwaje kiroho. Yaani hoja mtu au mwandishi anaeleza mtu anaokolewaje. Kwa mfano, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo kutokana na nafsi zenu ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo, mtu yeyote asijisifu. Waefeso 2:8, 9, 10. Andiko hili ukilisoma katika muktadha vizuri linajibu jinsi gani mtu anaamini, mtu anaokolewa, yani mtu anaokolewaje, mtu anapataje wokovu, kwamba wokovu ni kwa namna gani, ni kwa matendo ama kwa imani, ama kwa imani. Inajibu hivyo. Lakini fungu hilo aliongelea habari ya ukuaji wa kiroho. Aliongelea habari ya ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho unaongelewa na mafungu mengine. Kwa hiyo ukichukua kwa mfano, unakuta mtu anasoma fungu ambalo linaonyesha wajibu. Kuna maonyo unajua katika nyaraka zinaonya kuhusu mwenendo mbaya, na kusema kwamba watu wajichunge na kuonya na kuonya na kwamba kuna hatari. Sasa mtu anachukua yale maneno anafikiria kwamba yanaongelea kupoteza wokovu, ama yanasema ndivyo mtu anavyookoka, kwamba labda dumuni kutenda mema. Anafikiria kwamba ile maandiko yanavyosema kwamba dumuni katika kutenda matendo mema inamaanisha kutenda matendo mema ndio unakuwa una uzima wa milele. Hoja ya uzima wa milele ina maelekezo yake. Mtu anapokea vipi nini uzima milele? Habari ya mwenendo wa muamini ina maelezo yake. Kwa usiposoma maandiko kama mazungumzo yanayoendelea, maana yake kwa lugha nyingine utachanganya mada. Utachukua majibu ya swali lingine utaweka kwenye swali lingine. Kimsingi ni kwamba wewe utachokuwa unakifanya ni kwamba utaabuse maandiko, utayatumia vibaya, utasema vile ambavyo yasemi. Kwa mfano nikuonyeshe katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Muhimu sana hii kuweza kuzingatia. Soma maandiko kama mazungumzo.
Usiposoma kama mazungumzo utalukia ama utaleta conclusion ama hitimisho ambalo mwandishi hakulikusudia. Biblia imeandikwa ama vitabu hivi vimeandikwa kwamba mtu asome yote, sio anyofoe, asome yote. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mazungumzo hapa yaliyokuwa yanaendelea. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kimsingi. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Unaona tulivyosoma hapo? Tumesoma, tumejua nini kilitokea siku ya Pentekoste. Kwamba watu hawa walikaa pamoja wakiwa wanaomba na kisha wakajawa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema katika lugha. Then mstari wa 5 unaanza kueleza tatizo lilotokea. Asema na walikuwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Umeona, hilo ni swali. Alafu imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Hilo ni swali lingine. Wapathi, Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Kwa issue manake ukisoma katika mazungumzo utagundua kwamba hoja hapa ni kwamba watu wamekutana, wameomba wakajawa na Roho. Watu wasiokuwa katika ule mkutano wanawashangaa watu hao wananena kwa lugha, wanafasiri lugha, wanasema katika lugha, wanashangaa ni kitu gani hawakifahamu. Kwa hiyo kitu kinachoendelea kwenye mstari wa 14, Petro manake ana address hili tatizo, hajibu kitu kingine. Anasema lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili. Jambo lipi? Jambo hili la kusema katika lugha mpya. Unaona hicho kitu eh? Maana yake ana address jambo hili. Utapata kuelewa tu ikiwa umesoma kama mazungumzo yanayoendelea. Ukija kusoma tu, jilijueni jambo hili, mkasikize maneno yangu. Sivyo mnadhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana, lakini jambo hili ni lile lilonenwa na kinywa cha nabii Yoeli. Usipolielewa hilo jambo, utaliweka jambo lingine la kwako. Biblia haitaki kudhania, haitaki assumption. Biblia inataka uingie, usome pale uone mwandishi mwenyewe anasema nini. Mwandishi ndio mwenye majibu ya anaandika kuhusu nini. Mwandishi ndiye ana nini? Ana jambo analokusudia tulielewe. Kwa hatupaswi kufikiri kwamba jambo ni lipi. Hatupaswi kuinua kichwa kama kuku mbinguni sasa, hebu Bwana Roho Mtakatifu nionyeshe jambo hili anasema lipi. No, soma, rudi nyuma katika mtaala. Soma kama mazungumzo yanaendelea, upate kujua kwamba ni jambo gani linazungumzwa. Sasa angalia, anasema lakini jambo hili ni lile lilonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa maana yake hapa ni hoja ya matamshi. Nini? Supernatural utterances, matamshi ya kiungu, kunena kwa lugha na unabii. Kwa maana yake mafungu haya yanazungumza, yani maana yake Petro anajibu maswali kwenye moyo wa Wayahudi. Hawa watu wamelewa, umeona? Au hawa watu wana shida gani? Kwa swali ni nani msemaji hapa? Msemaji ni Petro. Anasema na nani? Anasema na Wayahudi na watu waliokuwepo pale waliochanganyikiwa wakiona watu wanazungumza wamelewa au la, walikuwa na maswali na mashaka. Anajibu nini? Anajibu hoja hiyo ya habari ya kusema katika lugha. Anawajibu kwa kutumia nini? Andiko la nabii Yoeli kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo maana ukitaka kuelewa vizuri unarudi pia katika maandiko ya Agano la Kale. Sasa maandiko yanasoma yote pamoja, na ndipo ambapo uelewa unakuja vizuri. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma maandiko kama conversation, kama nini? Mazungumzo yanayoendelea. Tupa mfano mwingine kwenye kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Mara nyingi watu tunapenda kuchomoa mstari huu. Mstari wa 13 hapa anasema hivi. Anasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni rahisi sana kuinuka na huu mstari ukaapply katika kila jambo. Ukasema nayaweza, ukachukua kama mstari wako wa imani wa kukiri, naweza mambo yote. Honestly so speaking, wewe huwezi mambo yote.
wala si katika roho anayekutia nguvu. Roho wa Mungu hapa asisingiziwe katika mambo haya. Anasema naweza. Imagine unaingia kanisani, mpigaji wa muziki hajafika, unashika pale kinanda, hukuwahi kushika wakati wowote, hukuwahi kufundisha chochote, unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Utafanya Mungu aonekane muongo, utafanya neno lake lionekane si kweli, kwa sababu utapiga vitu vya ajabu pale. Amekuja mtaalamu fulani hayupo, unasema naweza kufanya. Fikiria umekwenda airport and then mnaambiwa kwamba rubani amepata huko airport, of course umeboard ndege. Ndani ya ndege wale air hostess, wale wahudumu wa ndege wanawapa matangazo, wanasema rubani wa ndege jamani amepata changamoto kidogo, so hatutapaa, tutasubiri kwa muda kidogo, au tunabadilisha rubani, tutasubiri muda tubadilishe rubani ili tuendelee na safari yetu. Pata changamoto labda ya tumbo au whatever, ameumwa. And then jamaa mmoja anasema rapojeke katabababa, ninayaweza mambo yote katika nchi nguvu. Anasema msijali kabisa, abiria wenzangu, mimi nina roho wa Bwana, ninaweza mambo yote katika nchi ya nguvu. Anaenda kushika kule usukani wa pilot, rubani, kwamba sasa awarushe awapeleke safari na mfike salama mnakokwenda. Ninaamini kwamba watakuwa ni watu wajinga tu wanaweza kabaki kwenye hiyo ndege kwa sababu mtu amesema anaweza mambo yote katika nchi ya nguvu. Kuelewa anachokisema Paulo hapa inabidi usome katika muktadha. Ni mambo gani anayosema anayaweza? Kwa sababu neno yote katika maandiko ya asili, neno pas au pasa katika Kigiriki, pas ama pasa linamaanisha yote haya, all these. Manake ni neno ambalo linaongelea vitu maalum vilivyozungumzwa kwenye muktadha, sio mambo yote pasipo kuondoa chochote. Kwa Paulo anasema ninayaweza, ni kama kusema Paulo anasema ninayaweza mambo yote haya katika yeye anitiaye nguvu. Kuna mambo ambayo anayazungumza anayaweza. So tusome sasa kama mazungumzo uone, au kama katika muktadha tuangalie misali ya nyuma, mazungumzo yalikuwa ni nini, Paulo anasema kuhusu nini na anasema na watu gani. Angalia, tuanzie mstari huu wa 8. Anasema hatimaye ndugu zangu, tufanye kuanzia mstari wa 10. Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu. Hawa ni Wafilipi amewaandikia. Kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza. Unaona? Nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Amejifunza kuwa radhi na hali yoyote alionayo. Anasema najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Kwa maana yake Paulo anayosema haya ni matokeo ya experience. Ni mtu ambaye katika kutembea kwake, katika kuishi kwake amezoea kuwa na heshima ama kutokuwa na heshima. Amezoea kufanikiwa ama kudhiliwa. Amezoea kushiba au kuwa na njaa. Huyu mtu alikuwa anakwenda hata masafari sehemu mbalimbali. Inawezekana kabisa kwamba katika safari zake alikuwa anakutana na adha na nini na nini. Amekuwa trained through issues. Ndio anasema sasa mstari wa 13, na yaweza mambo yote. Kumbuke yote haya. Hayo yaliyotajwa hapo katika yeye anitiaye nguvu. Paulo hakuwa anajali, hakuwa anasema, ana claim kwamba anaweza mambo yote kwa maana ya kwamba anaweza mambo yote duniani. Alikuwa anamaanisha anaweza mambo haya yote. So huwezi kutumia huu mstari kwa mambo ambayo yoyote ambayo hukuwahi kuwa trained, hukuwahi kuwa exposed to, ukasema nayaweza mambo yote. No, no, ni matumizi mabaya ya maandiko. Kwa maandiko yanaweza kueleweka vizuri tunaposoma kama mazungumzo yanaendelea. Imagine mtu ananyofoa mstari mmoja anasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba aaminie atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa andiko hili anasema nini? Kwa sababu hamna wokovu duniani bana. Wokovu siku mpaka siku ya mwisho utakapokuwa umevumilia kabisa. Utakapovumilia kabisa mpaka mwisho ndipo ambapo utaokoka. Imagine anawaambia watu kwamba hawawezi kuokoka duniani kwa sababu wokovu ni mpaka umevumilia majaribu mbalimbali, umevumilia shida, umevumilia vishawishi etc. So inakuwa maana yake inamaanisha kwamba anafundisha fundisho la Biblia kuwa kwamba wokovu ni kwa uvumilivu. Lakini that's not the truth. Wokovu sio kwa uvumilivu.
Wokovu ni kwa imani katika Kristo Yesu. Shida inayokuja ni kwamba amechomoa mstari katika mazungumzo kwenye kitabu cha Mathayo sura 24. Amechomoa katika mazungumzo. Ukisoma mazungumzo pale unagundua wazi kwamba uvumilivu ulikuwa unazungumzwa ni kwa habari ya dhiki iliyowapata, iliyokuwa iwapate physically, na wokovu ulikuwa unazungumza pale ni habari ya kuokolewa kutoka katika yale mateso au kutoka kwenye mikono ya wavamizi wanaovamia mji, kuvunja, wakati ule ilikuwa kuvunja Yerusalemu, kuvunja nini hekalu na kuwachukua watu mateka, kuwapeleka katika nchi ya ugeni, katika uhamisho. Kwa atakayevumilia yale mateso mpaka mwisho akakomaa, akavumilia, asicollapse, asifanyeje, ndiye atakayeokoka. Kwa haongelei wokovu kutoka katika dhambi, anaongelea wokovu kutoka katika hatari ya jinsi ya mwili. Namna hiyo unaweza ukaipata tu unaposoma maandiko kwa usahihi. Kumbuka kwamba kanuni ya msingi kabisa ya kanuni ya dhahabu ya tafsiri ya maandiko ni kwamba maandiko au andiko ama fungu la maandiko halitakuwa na maana leo tofauti na iliyokusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Kwa hiyo tunasema nini? Tunasema kwamba maandiko yatabaki kuwa na maana ile ile leo hii kama ilivyokusudiwa wakati mwandishi anaandika. Sisi hatupasi kutunga, hatupasi kuchomoa, hatupasi kuweka maana zetu pale. Tunapaswa kusoma kwa umakini, tunapaswa kuweka umakini katika taarifa, kuangalia katika muktadha, kuangalia maandiko, mistari ya nyuma inasema nini, mistari ya mbele inasema nini, kumsoma mwandishi kwenye kitabu kizima, kujua makusudi yake na maana aliyokuwa anamaanisha au alitaka kuifikisha kwa audience yake. Kwa lugha nyingine, tunapaswa tufike kukaa pale ambapo audience yake ilikaa, pale ambapo watu wake walikaa wakasikiliza, walichosikia ndicho na sisi tusikie. Yaani kile walichosikia wakati mwandishi anaandika kwao, kile walichoelewa wakati anaandika kwa ajili yao, ndicho na sisi tuelewe. Tusiwe na maana zetu leo ambazo tumezitunga, maana mpya ambazo hazikuwepo katika kichwa cha mwandishi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo tumesema ya kwamba you have to read as a conversation. Kwa hiyo Biblia hii ni kitabu ambacho ni mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo unasoma, anza mwanzo, soma mazungumzo kama yanaendelea, soma mwanzo, endelea, endelea, toka Musa, nenda manabii, nenda vitabu vya Injili, ni mazungumzo yanaendelea. Huwezi ukaelewa habari za Yesu Mnazareti kwamba ni Masihi, ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai aliyetabiriwa, wakati kusoma habari za ahadi na unabii wake katika maandiko matakatifu ya Agano la Kale. So you can see, unaposoma ukawa unaendelea, manake mazungumzo hayo yanaendelea, utazidi kuona na kupata stori nzima na ujumbe mzima wa Biblia katika namna ya katika nini? Utapata katika usahihi kabisa ujumbe wa Biblia ni nini. So you will read this book kwa namna hiyo. Moja, tumesema kwamba tunasoma kama mazungumzo yanayoendelea, as an ongoing conversation. Hii Biblia inaendelea toka mwanzo mpaka Ufunuo, ni mazungumzo yanayoendelea. Kwa hiyo yanaendelea, yanapata hitimisho yake katika maandiko ya Agano Jipya. So kanuni ya pili ya kuzingatia, tunapojifunza au tunapotaka kufasiri vizuri katika kuinterpret fasiri ya maandiko ni kuzingatia grammatical structure, mfumo wa kisarufi. So hii of course inadili zaidi na walimu, lakini kila mmoja ni vizuri anayefanya kujifunza Biblia aweze kuwa anafahamu kanuni ya msingi, kuzingatia mfumo ama structure ya kisarufi. Mfumo wa kisarufi ama structure ya kisarufi, grammatical structure. Kumbuke tumesema kwamba lugha ya asili kabisa ya Biblia ni Kiebrania na Kigiriki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaposoma Biblia leo katika ulimwengu wetu wa leo ambayo imetafsiriwa katika lugha zetu leo, Kiingereza, Kiswahili na nyingine, tunapaswa kuelewa kabisa ya kwamba katika kufasiri kuna namna ambavyo hakuna uhusiano wa moja kwa moja wa sarufi kutoka kwenye lugha ya asili kuja kwenye lugha iliyofasiriwa. Hakuna uhusiano wa moja kwa moja wa kisarufi, direct relationship ya sarufi kutoka lugha ile mama ya asili kuja katika lugha ambayo imefasiriwa. Kwa undani ni kwamba waandishi waliokuwa na wale waandishi, hakuna mwandishi wa maandiko na wale waliokuwa wameandikiwa, waliokusudiwa, ambao walikuwa wana communicate kupitia Kiingereza ama Kiswahili. Walioandikiwa hawakuwasilishiwa kwa lugha ya Kiingereza ama Kiswahili. Kwa maana leo tunakuwa na Kiswahili na Kiingereza kwa sababu ni fasiri. Kwa kuna mambo ya kuzingatia katika structure ya sarufi, bila hivyo tunaweza kuingia katika makosa. Kwa mfano, Biblia na lugha ya Kiebrania na ya Kigiriki haina wakati wote punctuation marks. Nikisema punctuation marks inamaanisha alama za uandishi, mishangao, viulizo, nukta, koma, vile mnaita semicolon. Sijajua kwenye Kiswahili semicolon ni nini.
Au hizi kuna hizi fungasemi, quotation marks, whatever, full colon, whatever. Hizi zote alama za kiuandishi hazikuwa katika maandishi ya Kiebrania na ya Kigiriki. Yaani Kiebrania katika structure ya sarufi ya Kiebrania hakuna hizo punctuation marks. Kwa maana yake ni kwamba punctuations ama hizi alama za uandishi na mpangilio, structural arrangement, mpangilio au muundo wa sentensi pia wa Biblia tulizonazo leo umewekwa na wafasiri wa Biblia. Umewekwa na wafasiri wa Biblia. Kabla maandiko haya yaliandikwa kwa kile kitu tunaita scriptura continua. Maandiko yameunganika, hakuna hata space, hakuna hata nukta wala kiulizo wala mfanani. You see? Kwa maana yake ina maana kwamba katika kujifunza ama katika kuweza kusoma text ya maandiko, unaposoma text ya maandiko unapaswa uweze kuchunguza mpangilio, structure ya lile andiko unalolisoma, ili kama uhitaji unakuwepo au unapatikana, uwe na nafasi ya ku rework, kuifanyia kazi upya hiyo paragraph, uiweke ikae sawa. Kwa sababu sometimes nukta makoma imewekwa mahali pasipo sahihi, na kwa hivyo inabadilisha maana ya sentensi kabisa. Nakwambia kabisa, unaweza kufanya mazoezi leo na mtu ukaandika sentensi kadhaa za Kiswahili sanifu, ukaweka nukta na koma mahali zinapoleta maana, alafu badilisheni pale, pangilia tofauti hiyo sentensi, toa koma, nini, toa koma, nukta mahali, weka mahali pengine, uone sentensi hiyo itakuja na maana gani. You see? Kwa hiyo itakuwa changamoto. Au andika sentensi karibia 20 pasipo koma, nukta wala mikato. Utaona jinsi ambavyo maana inaweza kawa ngumu sana kuweza kufanyika. Kwa katika kujifunza sometimes utahitaji kuweza kuinsert, kuweka wewe punctuation kwamba koma iko hapa. Hapa unataka pale nukta, ili kwamba lile andiko ama fungu la maandiko liweze kueleweka kwa usahihi. So hiyo naisema kwa ufupi. Of course kuliweke, of course wakati mwingine zile paragraph hii ianze ifuate, iingie itoke ije ishie hapa, una break, unatengeneza sura nyingine au aya nyingine ianzie hapa. Ni kazi ambayo mwanafunzi yote ambaye anajiongeza zaidi, anakuwa advanced katika kujifunza Biblia anaweza kufanya. Walimu wa Biblia ni muhimu kabisa wao kuwa na hizi mbinu, kwa sababu ndivyo ambavyo wanaweza kufasiri vizuri sana maandiko kwa watu ambao wanawasikiliza. Jambo la tatu ama kanuni ya tatu ya kuzingatia ni sarufi yenyewe. Pale tumesema mpangilio wa kisarufi, grammatical structure. Hapa tunaongelea grammar yenyewe, sarufi yenyewe. Kwa sababu tumesema kwamba Biblia ambayo tunasoma leo ni translation, ni fasiri kutoka katika maandiko ya asili ambayo waandishi waliandika, waandishi wa maandiko. Hakuna msemaji, mwandishi wote wa Biblia alizungumza Kiswahili ama Kiingereza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba maneno ambayo tunayasoma leo katika Kiswahili chetu sio Kiswahili kama yanavyo sound. Maandiko tunayosoma kwenye Biblia zetu za Kiingereza sio Kiingereza kama yanavyo sound. Sio Kiingereza kama yanavyo nini? Sound. Kwa kuapply ufahamu wako wa Kiswahili, kutumia ufahamu wako wa Kiswahili kwa maneno ambayo yalikuwa yana maana zake katika wakati wao, ukaapply moja kwa moja bila kuweka umakini katika muktadha, katika sarufi ya wakati huo ilikuwa vipi, maana yake utaingia katika makosa, utatafsiri vibaya na utafikia hitimisho baya. Kama tulivyosema hapo kabla kwamba hakuna mwandishi wa maandiko aliyezungumza Kiswahili ama Kiingereza. Na kwa hivyo maana yake ni kwamba lazima tu step katika lugha ambayo walizungumza ili kuweza kuelewa hasa walikuwa wanamaanisha nini katika ujumbe wao. Na hapo ndio unakuta tunakuwa na umuhimu wa kwenda kulifaa. Wakati mwingine tunarejea maneno ya Kiebrania na Kigiriki. Sometimes watu wanafikiri tunapoanza kusema neno hili katika Kigiriki ni hili na maana hii, au neno hili katika Kiebrania lilikuwa ni hili, la asili lilikuwa ni hili. Wanafikiri labda ni show off. It's not a show off. Hakuna mtu anataka kwenda kwenye kazi kubwa kama hiyo kufasiri ikiwa hayana maana. Kimsingi translation ziko nyingi leo kwa sababu ya kurejea kwenye maandiko ya asili na kuona maana ilikuwa vipi. Kwa unakuta kila fasiri inakuja na maana tofauti tofauti. Kwa mtu anapokataa kwamba tusirejee katika maandiko katika lugha ya asili kuangazia maana za maneno yaliyotumika ni yapi, maana yake kwa lugha nyingine hapaswi kuwa na tafsiri tofauti kuangalia American Bible inasemaje, Amplified inasemaje, KJV inasemaje, kwa sababu ya kuwa tofauti katika translation ni kwa sababu hao wote walirejea katika maandiko ya asili na wakawa na variety ya maana ya maneno kutoka katika lugha kutoka katika maneno yaliyotumika kwenye lugha ile ya asili. Kwa ni muhimu sana kwamba katika kuelewa, ili tuweze kuelewa, wakati mwingine inabidi tu step in katika lugha yao kuona kwamba maneno haya yalitumika yalikuwa na maana gani. Unaona? Kumbuka ya kwamba tulipokuwa Tunazungumza kuhusiana na kazi ya kufasiri kwenye session ya kwanza. Tulisema wakati mwingine unakuta lugha inayopokea ambayo ndio inatafsiriwa, yani ambayo lugha inayopokea ile, kwa mfano Kiswahili, unatafsiri kutoka kwenye Kiebrania. Wakati mwingine unakuta kwamba maneno hayapo yenye maana ya moja kwa moja kutoka kwenye yale maneno kwenye lugha ya asili. Kwa hiyo unakuta waandishi wale wafasiri walichukua maneno yanayokuwa tu karibu na maana iliyokuwa imekusudiwa na maana ya mwandishi ili kuweza kucommunicate. Kwa maana yake ni kwamba maneno hayo ambayo wametumia waandishi, wafasiri, hayajakuwa suggested na Roho Mtakatifu. Ni kazi ya akili, ni intellect. Na ndio maana tunasema kwamba hizi tafsiri ni interpretation, ni maana. Kwa lugha nyingine ni kwamba hawa watu waliofasiri wametupa maana walioelewa wao. Kazi ya mwalimu leo sio kubaki na tafsiri hii aliyopewa, ni kudig down, ni kuchimba kwa kina, kuangazia, kurejea pia katika maandiko ya asili na kuona yalikuwa na mwandishi alikuwa na maana gani, ili alete fasiri inayoeleweka na yenye usahihi kwa watu wake. Kwa sababu maneno haya sio uvuvio wa roho, maneno haya yaliyotumiwa hapa sio kwamba waliotumia kutafsiri sio kwamba ni suggestion kwamba Roho Mtakatifu anasema sasa tumieni ili. Hapana, ni intellect yao walipo wauelewa wao. Unakuta wakati mwingine uelewa waliokuwa nao wa Kiebrania au wa Kigiriki. Kwa mfano inasemekana kwamba wakati ambapo tafsiri ya KJV inafanywa wakati huo mwaka 1611 hapakuwa na elimu kubwa sana ya maandiko ya nini ya lugha ya Kiebrania ya zamani. Kwa hiyo watu wamefanya research kubwa miaka na miaka, wamefanya kazi kubwa sana kufuatilia nini matumizi katika tamaduni yalivyokuwa ya maneno hayo, yani muktadha ya kiutamaduni, ya kihistoria. Kwa upana umeongezeka sana. Kwa maana yake ni leo unaona hata tafsiri zinazidi kuongezeka kwa sababu uelewa wa maneno yale umezidi kuja katika nuru. Matumizi yao, misemo yao ilivyokuwa, walivyokuwa wanatumia, walikuwa na maana gani. Kwa ni muhimu sana kwa muamini kuweza kufanyeje, au msomaji wa Biblia kuweza kufahamu kwamba hiyo inakuja, hiyo ina umuhimu wake. Kwa highlight ama kuangazia lugha iliyotumiwa na waandishi. Na ukizingatia wakati mwingine lugha iliyotumiwa ilikuwa na possessing, ilikuwa na figures of speech, ilikuwa na lugha za picha, ilikuwa na vielelezo vya kinahau kama vile ambavyo lugha zetu zinazo. Kwa hiyo unakuta ile misemo usipotaka kurudi kuweza kuiangalia ilikuwa na maana gani wakati wanaposema wao, itakuwa shida leo. Ni kama leo ambapo kuna andiko hili linaleta shida kubwa sana ambapo nafikiri la Kumbukumbu la Torati kama sikosei, nafikiri ninyi mnaweza kama mnakumbuka vizuri zaidi. Anaposema kwamba mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, wala mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Msomaji wa leo anaposoma katika lugha yake ya Kiswahili anafikiri ni Kiswahili kama Kiswahili. Hiyo ni nahau katika watu wa ulimwengu wao. Ni maneno yalikuwa kuna fundisho linalozungumzwa tofauti na linavyoonekana waziwazi hapo. Hakuwa anafundisha mavazi, wala Musa hakuwa anafundisha kwa habari ya mavazi, kwa sababu hata kama ingekuwa ni habari ya mavazi, haiwezi kuwa mavazi hayo unavaa wewe leo, you see. So alikuwa na kitu ana communicate, ni msemo. Kwa hiyo inabidi urudi katika lugha yao wanaposema mavazi yampasayo mwanamume na mavazi yampasayo mwanamke, anamaanisha nini? You see, anamaanisha nini? Inabidi urudi kule. Lakini pia alipozungumza kwamba mtoto yule wa Kaini akamfunua baba yake, mtoto wa nani? Mtoto wa Nuhu, huyu Kanani. Alimuona baba yake yuko uchi, akasema alifunua uchi wa baba yake, au alifanya kitendo kile ambacho aliangalia utupu wa baba yake. Sasa ile maneno ukiyasoma moja kwa moja unaweza kufikiri anazungumza kwamba alikuwa na jambo la kufanya na kweli la kumchungulia baba yake akiwa hajavaa nguo. Lakini unapofanya study ya kina na ndipo unakuja kuelewa kwamba hayo maneno yana maana yake, ni msemo na ilikuwa katika watu waliokuwa wameandikiwa wakati walikuwa na uelewa. Na unaposoma vitabu vyote kwa muktadha, unapokuja kusoma Walawi, unapokuja kusoma Hesabu, unapokuja kusoma Torati ya Musa, kwa ujumla unapata kujua kwamba Musa alikuwa anamaanisha nini kwa stori ya Nuhu pamoja na kijana wake, kwamba ule msemo kwao ulikuwa na maana gani. Ulikuwa na maana gani? Ni kama anaposema kupanda kitanda cha baba yako. Nini maana ya kupanda kitanda cha baba yako? Ni kwenda kulala kwenye kitanda cha mzee? Hapana. Kuna kitu kinazungumzwa pale. Kutembea na mke wa baba yako, kulala na mke wa baba yako. Unaona eh? You see? Kwa wanasema wakati mwingine anasema kwamba kaka hataki kufunua utupu wa dada yake, au utupu wa mama yake. Sio habari ya kwenda kumvua nguo. Kuna mambo yanazungumzwa hapo. Kwa ni misemo katika lugha ya wakati huo, katika utamaduni ule. Ujue kwamba tumesema kwamba Agano la Kale watu wale waliishi katika utamaduni mwingine tofauti kabisa na utamaduni tulionao leo. Na lugha ni matokeo ya utamaduni. Kwa hiyo hata audience ya Agano Jipya Wakati Yesu yuko duniani ni utamaduni tofauti kabisa na utamaduni ambao tuko nao leo. Kwa lugha yao na namna walivyokuwa na communicate wakati ule, katika wakati ule ni tofauti na ambavyo sisi tuna communicate. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaweza kuzingatia kwamba wale wasikilizaji au tuseme waandishi au tuseme watu wa Agano la Kale, jinsi walivyokuwa wanawasilisha vitu vyao, elimu zao, mara nyingi walikuwa wanatumia stories na matukio. Yaani anatumia hadithi na matukio kuweza communicate. Ndio ulikuwa utamaduni wa Mashariki ya Kati ya zamani. Yaani unatumia historia na matukio kukuelezea jambo. Unatumia matukio na stories. Kwa mtu anaweza akaanza kusema stories, katika stories hizo, story fulani ana communicate jambo na wewe. Akatumia lugha ya picha, akatumia matukio communicate na wewe. Kama ilivyo leo, mawasiliano yanafanyika kupitia maneno na kupitia matukio pia, na ambayo wasikilizaji wanaweza kuweza kulilete ama kuhusiana nayo. Kwa maana yake walipokuwa wanaandikiwa wao waliweza kulileti na yale maneno ama na kile ambacho kwa kinazungumzwa na wale wasemaji waliokuwa wanasema na wao. Kwa sababu kupitia matukio na habari zilizoko katika wakati huo zinavyoeleweka na wale watu vema, walifanya mawasiliano. Kwa leo wewe mtu wa karne hii utapata shida sana kuelewa maneno ya Musa ya miaka 4000 iliyopita au zaidi ya 4000 iliyopita, kuelewa alikuwa anasema nini na watu wake. Umeona hicho kitu? Inaweza kuwa changamoto sana. Inaweza kuwa changamoto sana. Imagine mtu wa mwaka 47 au wa mwaka 1930 anaamka leo, amefufuka, alafu anakuta hiki Kiswahili tunachozungumza leo kwenye social media ama mtaani tunachozungumza, Kiswahili mbalimbali tulivyo navyo. Sema jamaa amefulia. Sasa anashindwa kuelewa jamaa amefulia ina maana gani? Kwa sababu yeye labda anakumbuka kufua, kufulia katika Kiswahili ina maana fulani. Lakini misemo na maneno ni matokeo ya practice, maisha na matukio na mambo yanayotokea katika jamii. Watu wanawasiliana kupitia vitu hivyo na wanaelewana. Leo tuna mambo mengi, mfano tunasema Facebook. Mtu wa mwaka 70 anaelewaje Facebook? Vizazi labda miaka 100 itakayokuja, atakapokuwa anasoma sisi tuna mambo tuliyoandika leo, watahitaji warudi kwenye ulimwengu wetu wa leo, waelewe matumizi yetu ya maneno. Kwa sababu inawezekana wakati huo wasiwe na Twitter, inawezekana wakati huo wasiwe na Instagram. Lakini leo unasema kwamba jamaa ameenda amepost Instagram. Amepost Instagram unamaanisha nini? Itabidi mtu wa vizazi vijavyo aweze kurudi nyuma kuona matumizi ya maneno katika ulimwengu wetu wa leo yalikuwa namna gani. Ndivyo ilivyo, ndio changamoto tunayoipata leo kwa kitabu hiki cha miaka mingi. Kwamba kitabu hiki watu waandishi waliandika kwa watu wa utamaduni tofauti na wa kwetu, wakiwa na matumizi ya maneno na namna ya kuwasiliana tofauti na ya kwetu. Wewe ukitaka kufanya hiki ni Kiswahili kama kilivyo leo utachemka. Umeona maneno haya sio Kiswahili ama Kiingereza kama yanavyoonekana leo. Kwa hiyo itabidi urejee katika ulimwengu wao, kwenye utamaduni wao, matumizi ya maneno uweze kuelewa misemo hii, maneno haya yalitumika, yalikuwa yanapitisha ujumbe wa namna gani. Lugha, ukimisi lugha umemisi kila kitu. You see? Kwa hiyo kutofanya hivyo, kuweka huo muhimu kutaleta changamoto katika kufasiri. Na muhimu pia kustate hapa kwamba Biblia sio kitabu cha sayansi. Biblia sio kitabu cha sayansi. Waandishi hawakuwa wanaandika ili kutoa taarifa za kisayansi. They were not giving scientific explanations to events. Na hili ni changamoto lingine. Watu wanatafuta kushindana, kubishana na wasayansi kwamba nani ni mkweli, mwanasayansi ama Biblia, nani anasema ukweli. Wakifikiri Biblia hii ina lengo la kufundisha sayansi au sayansi ya dunia hii, au kwamba okay, dunia ni flat ama ni tufe, jua linazunguka ama dunia inazunguka jua au jua linazunguka dunia. Sasa Joshua alisema kwamba maandiko yanasema Joshua akasimamisha jua, kwa hiyo jua ndio linalotembea. Okay. Sawa. Lakini waandishi hawakuandika kufundisha sayansi. Waandishi walikuwa na supernatural view. Maandiko haya walitumia stories zilizokuwa zinajulikana katika wakati wao, story ya uumbaji iliyokuwa inajulikana na watu wao wakati ule. Musa anatumia story ile kufundisha nini? Kufundisha, kuleta fundisho kwa wana wa Israeli kuhusiana na Mungu ni nani, anafanya nini, na mtu ni nani, na wajibu wake ni nini. Anaongelea mambo ya rohoni, kweli za kiroho, kwa kutumia matukio yaliyokuwa yanafahamika, lakini kwa kutumia pia hadithi ambazo walikuwa wanazifahamu watu wale, au kama story ya creation etc etc. Lakini Musa hakuwa anataka kuonyesha lini dunia iliumbwa na iliumbwaje, wala sio lengo lake kufundisha science. Kwa unakuta leo watu wanabishana sema kati ya Mwanzo 1:1 na Mwanzo 1:2 kuna mabilioni ya miaka. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nukta. Hapo dunia ilipoumbwa kuna mabilioni yamepita ya miaka. Then sasa ndio na hiyo nchi ilikuwa ikiutua. Anasema nini? Kwa sababu gani? Wakipiga mahesabu ya miaka inayoelezwa na Biblia hapa Ya maisha ya Adamu, ya toka vizazi vya Adamu mpaka leo. Wanaona hata umri wa mwanadamu haufiki hata miaka 10,000. Sasa wanashangaa mbona tunapopima kisayansi miti, milima, miamba tunakuta na miaka mamilioni. Tunapima, wanasema okay, kuna wale wanyama waliopotea dinosaurs, wale mijusi wa kale, wanakuta mabaki ya wanyama wa kale yana miaka mamilioni. Lakini mwanadamu ambaye anaonekana aliumbwa kwanza, anaonekana katika historia na maandiko na nini, hazidi hata miaka 10,000. Hatuna historia ya mwanadamu ya miaka 10,000. Sasa hii inakuwaje hapa? Mbona kama Biblia wanasayansi wanatudanganya na hawa this Bible haikulenga kufundisha sayansi, sio kitabu cha sayansi, na definitely tunaweza kusema pamoja na kwamba kina historia, lakini hakilengi kutoa historia per se, sio lengo lake. It's not the book that intend to give scientific explanations to events. No. Kwa maana yake ni kwamba waandishi waliandika ulimwengu wa kiroho na sio ulimwengu wa kisayansi. Kimsingi katika wakati wao kulikuwa na mabumbuzi mengi tulionao leo walikuwa hawajavumbua. Kwa hawakuwa wanafanya kuelezea sayansi. Kwa waliandika kwa msingi wa ufahamu waliokuwa nao wakati ule, ambao kimsingi katika maeneo fulani ulikuwa limited. Hawakuwa na ufahamu wa sayansi tulionao leo. Kwa wao walitumia mambo waliokuwa nayo na ufahamu uliokuwa nayo kuendelea kusema yale ambayo wana communicate kwa watu wao, hasa specifically mambo ya rohoni. You see? Kwa they never tried to explain science kabisa. Hawakujaribu kuelezea sayansi. See? Kwa mfano Mwanzo 1 haikuwa attempt ya mwandishi kuweza kuelezea dunia jinsi ilivyokuja katika existence. Hapana. Alichokifanya tumesema kwamba ni kutumia hadithi ya uumbaji ilikuwa inafanyika na watu wa wakati wake, wa Mashariki ya Kati ya mbali, ya zamani, Mashariki ya Kati ya zamani kule, Mashariki ya karibu ya kati, Mashariki ya Kati ya karibu ya zamani. Yes. Mashariki ya Kati ya karibu ya zamani. Sababu hapo kidogo pana namna pale kidogo. Ni ancient Near Eastern world, kuelezea Mungu na imani yetu katika uaminifu wake. Kwa hiyo wakati wote walilenga kuelezea supernatural na sio science. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo tunatakiwa kwamba tujue kwamba walilenga kuelezea supernatural na sio nini science. Kwa hiyo katika session itakayofuata tutaangazia mfano vizuri kabisa kipekee jinsi ambavyo mwandishi Musa alivyokuwa anaeleza kwa kutumia story ya creation na mambo kadhaa katika yaliyokuwa yanajulikana katika watu wa ulimwengu wake, kupitisha ujumbe wa Injili ama kupitisha fundisho la Mungu kwa wana wa Israeli alikuwa anawatoa Misri kwenda Kanaani. We shall see it as we go on. Kwa hiyo kumbuke tumesema namna ya kwanza ni kusoma Biblia kama mazungumzo. You read Bible text as a conversation. Soma kwa muktadha, soma kitabu chote, angalia nani mazungumzo yameanzia wapi, angalia nini kinazungumzwa, mada yani ni ipi, angalia ni nani anasema na anasema na watu gani. Angalia hivyo vitu. Kwa hiyo yameanzia wapi, yanaishia wapi ni muhimu sana. So hoja ni ipi inayozungumzwa, swali ni lipi linajibiwa, ili usiweke majibu ya swali lingine kwenye swali lingine, au usipachike swali kwenye majibu ya swali lingine. Ni muhimu sana. Tukasema namba mbili, uweze kuzingatia mfumo au mpangilio wa nini wa sarufi, grammatical structure. Na ya tatu ndio hii tumekuwa tunaangalia, tunasema grammar yenyewe, maana za maneno yenyewe. Tukasema maneno haya sio Kiingereza, sio Kiswahili kama jinsi yanavyoonekana. Kwa mfano neno kuumba katika lugha ya Kiebrania ambayo inatafsiriwa leo katika Kiswahili haliko na maana tulionayo leo. Kuna neno uumbaji ama kuumba katika kwa mfano nasema kwamba mimi ndiye ninayeumba nuru na kulihuruku giza. Ile neno kuhuruku of course ni hiyo hiyo issue ya creation. Kwa mfano unaposoma katika KJV inazungumzia kwamba Mungu ameumba nuru na giza. Sasa leo unaweza ukapata changamoto kidogo. Inakuwaje mambo hayo? Ni sasa unaporudi kwenye lugha yenyewe iliyotumika, neno lilotafsiriwa kuumba pale, ndipo utaelewa kwamba neno kuumba halikuwa na maana ya ku create something out of nothing. You see, ilikuwa na maana ambayo tunaweza wakati tunaendelea kujifunza tutaendelea kuziangazia. Kwa maneno yalivyotumika ni tofauti. Mfano mwana, neno mwana pia katika maandiko ya Agano la Kale halikuwa wakati wote lina maana ya mwana wa kutoka mzao uliyemzaa kutoka viunoni mwako. Liko na maana nyingi, wana wa Mungu, wana wa manabii, wana wa Yerusalemu. So unaweza ukaona ni vizuri kurudi kwenye lugha yao na kuona neno hili lilikuwa hasa linatumika lilikuwa na maana gani. Kwa hiyo tutavyoendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza hii. Tumefika kwenye kanuni ya tatu au jambo la tatu la kuzingatia au la kufanya au jinsi namna ambayo unaweza kufasiri maandiko yako kwa usahihi. Tutakuja kuendelea na hili la tatu, kisha tutaendelea kuendelea na la nne na la tano. Nafikiri tuna mambo kama 8 ya msingi ya kuangalia ili tumalize sehemu hii ya kwanza ya somo letu, uchambuzi wa maandiko. Niseme kwamba Mungu amekubariki sana.
Uwe na wakati mzuri ukitafakari haya, rejea, study again, na utaona kabisa kwamba tutazidi kuimarika katika namna ambavyo tunaweza kusoma maandiko yetu kwa usahihi. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.